Yo, Arrow, mambo vipi?
Hello. Poa sana.
Ase ndugu yako Yankali kutoka Milele, vipi?
Fresh bro, mambo vipi?
Ase salama, nimekutafuta Arrow, we acha tu bana rafiki yangu.
Ah, ndo mimi hapa ndugu yangu.
Ah, sasa vipi hapa ombea amenisumbua Arrow mzee baba, nikasema acha nikutafute tu kuhusu shemeji yetu. Is she pregnant?
Hello?
Ah, nakuuliza kuhusu Nadia, vipi, ni mjamzito shemshem?
Unaongea kuhusu umesema ujauzito wa Nadia ama unasema nini?
Yes, Nadia.
Ah, unasemaje? Nilikuwa nageuza gari. Hebu rudia question please.
Vipi shemeji yetu siku hizi tunamwona anavaa nguo kubwa kubwa, vipi kulikoni? Ana mimba Nadi?
Sikuelewi.
Ah, you're not getting me Arrow mzee baba.
Unasema shemeji yako anavaa nguo kubwa kubwa. Sasa shemeji ya umesema na unaongelea kuhusu Nadia, sio?
Yes. Yes, Nadia Mukami mmoja.
Lakini Nadia sio uko na namba yake jamani, umpigie. Unajua sasa mtu akivaa nguo kubwa, ikuwe tena ni mimi nikuwe niko na reason kwa nini ako anavaa nguo kubwa. Wewe unafanya kazi na nani hapo?
Mimi hapa nafanya na mwanaume mwenzangu mimi anaitwa Otos.
Otos. Otos akuja amevaa skirt. Utaulizwa kwa nini Otos anavaa skirt.
No, no.
Unajua kila mtu ana maisha yake na pia kuna seasons za baridi, kuna yani mtu ana reason, kila mtu ana reason yake kwa nini anavaa nguo fulani kwa siku fulani.
Yes, Aro.
Na so siwezi jua kwa nini.
Oh, lakini kidogo pale tunaona kuna kitambi kidogo Arrow. Kitambi kinakuja kwa mbali hata akivaa zile nguo kubwa kubwa.
So ni vizuri kama ni kitambi, hiyo inamaanisha anakula vizuri, na hiyo unajua ukiambia mwanamke ana kitambi tena hiyo si ni kama body shaming. So ni ukisema kitambi, unajua tuko na dada zetu wengi sana nje wamebarikiwa na hiyo kitambi, kuna nini.
Beli, yes.
So lakini mwanamke hufai kumwambia ana kitambi.
So vipi, ndo tunauliza wambea, umeshapiga goli limeingia Arrow mzee baba ana mimba shemshemu huyo ama vipi?
So unauliza juu ya mimba, unasema juu ya amevaa nguo kubwa juu ya mimba.
Yes, kidogo afu kidogo amenenepa nenepa. So
Sawa, si kama ni mimba mtu anasema tu kwa ajili kama hujasikia page ya mtu ama hajakwambia kitu, usisikize wambea, yani unangoja tu mtu mwenyewe anaisema, unajua.
yes. Yes, Arrow.
So kama ameisema ni sawa, kama bado hajaisema inamaanisha bado. So wambea wavumilie, kama watapata tu majibu kutoka from the right person.
Oh. Oh, kwa hiyo hana mimba, she's in a normal state.
Kama hajakwambia, unajua tena mimi mwanaume sibebi mimba jamani, unajua sasa ukiniuliza mambo ya mimba tena mwanangu sibebi mimi mimba, unajua abebaye mimba ni nani?
But
Mke, sio?
lakini si anayetoa hiyo mimba nani? Si mme wewe sasa Arrow.
Sasa mpigie basi bana, mpigie.
So wewe unasema hana mimba, we Arrow, kauli yako.
Nimekupa heshima zako ndugu yangu.
Yeah.
Sijafanyia dharau nikakukatia simu, ila usi sana yani.
Yes.
Kwa heshima tu yako mpigie tu, wewe ana mdomo na unaweza pata namba yake, sio? Asante sana.
Na waambia let's try.
The Airtel subscriber you've called cannot be reached.
Ah.
Please try again later. Call *355#.
Ah. Shemshem Nadia is mteja wa Mbeya. Sawa, Wambea, we are here just to witness how it will go. Call me Ankali Ray, ele president wa Wambea 254, hasta la vista.
Uhondo uliothibitishwa ndani ya Milele FM.